Kuna changamoto kubwa mbili kubwa. Kwanza, ukosefu wa ajira. Ukosefu wa ajira ni changamoto, na niwape siri tu, kuna vijana wengi wanakuja kwenye mafunzo ya kujitolea kwa sababu wanakuwa wamekosa ajira. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo wanaona angalau waje, kwa sababu wanasikia sikia huku kunakuwa kuna mafunzo, wakitoka kuna kitu watafanya. Lakini changamoto ya pili ni mmomonyoko wa maadili. Tunaona vijana wetu, tunawaona mitaani, ndio maana matukio ya uhalifu yameongezeka sana, udokozi, ukabaji, hata ubakaji, kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili. Ili taifa liendelee, linahitaji nguvu kazi ya vijana, na kwa sababu tuna changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira, vijana wao wamejifunza ujasiriamali kwa vitendo. Tunategemea wakimaliza mafunzo yao, sasa hivi wamaliza mafunzo ya awali, watagawanywa kwenye vikosi mbalimbali. Baada ya hapo, wakitoka kule baada ya miezi hiyo 20, tunategemea vijana hawa wasifikirie kuajiriwa.
Kutokana na hilo, napenda kuwasihi vijana kama alivyosema kamanda kikosi kwamba mtakwenda katika vikosi vingine kuendeleza mafunzo yenu ya ufundi stadi na ujasiriamali. Hivyo, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, tunawataka vijana mwende huko mkajitume na kujifunza kwa umahiri kupata stadi za maisha, kwani stadi za maisha mtakazojifunza itakuwa ni msaada mkubwa kwenu, hasa katika kipindi hiki cha uhaba wa ajira. Hapa mmejifunza mambo mengi, lakini mtaendelea kwenda kupata mafunzo zaidi ya stadi za kazi, na tunaamini baada ya kumaliza mkataba wenu wa miaka 2, basi mtakuwa na fursa kubwa ya kwenda kupambana na changamoto ya ukosefu wa ajira.
Vijana hawa wamejifunza masomo mbalimbali ya kijeshi, wamejifunza kilimo, ufugaji pamoja na ujasiriamali. Pia huwa tunaalika wakufunzi kutoka nje ya kikosi kwa ajili ya kuja kuwafundisha vijana hawa masomo ya ujasiriamali. Kama nilivyokupitisha katika ratiba katika taarifa yangu asubuhi, na baadhi yao kazi zao umeenda kuziona we mwenyewe na mingine umeonja. Hizo ni kazi za wakufunzi ambao tunawaalika kutoka hapa kuja kufundisha vijana hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa mafunzo yanamalizika leo, vijana hawa watapewa uhamisho kwenda vikosi mbalimbali vya Jeshi la Kujenga Taifa, na huko wataendeleza kujifunza mambo mbalimbali kwa muda wa miezi 20 iliyobaki.
Katika kipindi chote cha mafunzo yetu tumepata mafanikio mbalimbali kama ifuatavyo. Mosi, tumefanikiwa kujifunza masomo mbalimbali hapa kikosini kama vile utimamu wa mwili, mafunzo mbalimbali ya kijeshi, historia ya Jeshi la Kujenga Taifa na uraia. Masomo yote haya yameweza kutufanya kuwa watii, hodari, waaminifu na kuwa vijana wenye nidhamu. Pia tumeweza kuwa na moyo wa kujitolea, kukabiliana na kupambana na majanga yote ambayo yanaweza kutokea katika taifa letu la Tanzania.
Azam TV, burudani kwa wote.